Kama hajakufa yuko wapi na anakula nini? Sasa mashehe wakasema leo ndio siku ya kuambia Nabii Isa wapi na nini anachokula. Lakini vile vile tunao wahadhiri kutoka sehemu mbalimbali, na wao baadhi yao wameshawasili, mmojawapo akiwepo muhadhiri mkubwa Sheikh Suleiman Mbogo kutoka Dar es Salaam. Huyu ni mwenyeji wa Tanga. Wale wenye simu kubwa wakiingia kwenye Google wakiandika tu Suleiman Mbogo, mtaziona habari zake ulimwenguni katika mihadhara mbalimbali, ni mkongwe. Sasa bila kuchelewesha muda, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema khairul kalami, asema laisa alkhabar kalmuayyan, hakuna habari kama kuziona kwa macho. Tunao ndugu zetu kutoka Mnazi Mmoja, tunao ndugu zetu hapa kutoka Masasi, tunao ndugu zetu hapa kutoka Lindi niliwaona, tunao ndugu zetu kutoka Kilimahewa, tunao ndugu zetu kutoka Ruangwa, wote wamehudhuria hapa na niwaona, na kutoka sehemu mbalimbali, na wengine wapo wanakula, wanasema tunasubiri kivuli kisogee, basi sisi tuje na sisi tuna maswali yetu ya kuwauliza, kama wao hawataki sisi kutujibia. Kwa hiyo nasaha Shekhe wakata akashazitoa, basi mimi nirudishe maiki kwamba turidhike na nasaha za shekhe, kwa sababu tuliowajia ni hawa kuja kutuhodhoresha. Kwa hiyo inshallah nirudishe maiki kwa MC, yeye atoe mwongozo, kisha zipelekwe mada. Basi wao kama watakuja, nafasi zao zipo, viti vyao vipo, wala hatukufanya upendeleo. Tumeweka meza na viti, na huku tumeweka meza na viti. Na tumefanya hivyo si kwamba tumeweka juani, kwa sababu tu si ndio tumewahi kufika. Waliotangulia ndio watu tumekaa, lakini wangefika wao tungewaambia nyinyi kaeni huku, sisi tungekaa kule pia. Kwa hiyo kama watasema kwamba kule juani, basi waje, sitaapisha huku, takaa kule. Lakini almuhimu tuendelee na muhadhara wetu. Kwa hiyo nirudishe maiki kwa MC ili tuweze kupata yale tuliyokusudia, na kama mtu anaweza kuandaa maswali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipeni wale Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, nimeona wamehudhuria katika mkutano huu. Mwenyezi Mungu pia awalipeni. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Inshallah kwamba unabii bado unaendelea. Muhammad sio nabii wa mwisho. Watu watajua hilo, wakati dini haisemi hivyo, vitabu vitasema. Mada hiyo ndio tutakuwa tuzungumze. Waje kama kuna mtu atatetea, wale wanaozungumza wanajua. Kwa mfano ndugu zetu wa Ahmadiyya wanazungumzia mada hiyo, na ndio maana tukawaalika waje watetee. Sisi leo tunataka tuwafundishe watu, tuwape mawaidha kwamba unabii umekoma. Unabii Muhammad ni nabii wa mwisho. Tunataka tuwafundishe kwa maandiko, sio kwa kujinasibu kwamba tuna
Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale kabla yetu. Ndugu zangu, baada ya maneno yangu ya awali haya katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu, si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa utukufu mkubwa katika kuutangaza Uislamu, lakini pia yeye amekuwa ndiye nabii wa mwisho na hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio itakuwa mada tutakaoanza nayo siku ya leo, tuseme insha Allah. Na kwa hiyo leo tutaanza na mada ya utume. Ndugu zetu katika Adam, wao wana itikadi kwamba utume ama unabii unaendelea, lakini hawana ushahidi. Kabla sijaanza kusema, hakuna ushahidi mpaka kiama kitaingia. Nasema haya kabisa ni hadharani, na haya tunayarekodi na yanarushwa. Hakuna ushahidi wowote hapa duniani mpaka kiama kitasimama, na nina uhakika hatatokea yoyote ambaye atatoa ushahidi, na kama yupo tunamhitaji.
ili atoe ushahidi kwamba baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna nabii baada yake. Nitaanza hapo, lakini nitakuwa muwazi sana kwamba kila nitakachokisema nitakuwa nakitolea ushahidi, ili sionekane labda maneno yetu ni ya kutunga. Na ndio maana tumejiamini ndugu zetu walipohitaji kwamba tuweze kufanya mjadala, tukakubali, kwa sababu Uislamu unajitetea wenyewe. Uislamu sio dini ya ujanja ujanja. Uislamu ni dini ambayo ina ushahidi wa kutosha. Nitaanza hapa. Qur'ani sura ya 25 aya ya 51.
25:51 Al-Karim.
Na
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
ndio
Bismillahir rahmanir rahim.
na 51
25:51 inasema,
inasemaje?
na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu anasema hapa, kama tungetaka,
tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
Allah anasema walau shi'ina, kama tungetaka. Yaani Mwenyezi Mungu hapa anachokusudia anaweka angalizo kwamba lau angetaka. Sikiliza kinachokuja hapo, endelea.
lakini tumemleta Nabii Muhammadi.
Aha. Rudia kwanza nyuma, kuna kitu umekiruka hapo.
Na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
Aha. Mwenyezi Mungu anasema lau tungetaka tungepeleka katika kila mji, maana yake hata mji huu akiwalala. Mungu anasema kama tungetaka tungepeleka katika kila mji muonyaji wake. Maana yake hapa Kiwalala napo Mungu angetaka angeweka mtume hapa. Aha.
lakini tumemleta Nabii Muhammadi kwa watu wote.
Lakini kwa ajili ya nini? Ukisikia watu wote, kila mtu anahusika kwamba nabii wake anayetakiwa kufuatwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia aya ya kwanza tu ianza nayo imenyooka. Na bahati nzuri inatolewa tafsiri ya Kiswahili kiko wazi kabisa.
Billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Angalia mwongozo huu, Mwenyezi Mungu anasema na mkitalifiana katika jambo lolote. Aha.
rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Yaani Qur'an, tunarejea katika Qur'an, alafu
na hadithi za Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa mwongozo ndani ya Qur'an kwamba tukitalifiana katika jambo lolote, kwanza tutazame Qur'an kwanza. Baada ya kutazama katika Qur'an, tukikosa turejee katika hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kwenye hadithi, soma kitabu As-Sadiqul Yamin ukurasa wa 139, tunatoa kwa ushahidi, alafu tuambie ni hadithi ya ngapi? Ukurasa
139.
39,
Hadithi.
soma hapo chini, kuna bracket hapo imewekwa.
Mimi ni mwisho wa mitume,
Aha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana akhiru al-anbiya, mimi ni mwisho wa mitume.
hapana mtume nabii baada yangu.
Aha. Aha. La nabia ba'di, hakuna mtume ama nabii baada yangu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maliza.
Nani ni mwisho wa umma,
Wa antum akhiru ummatun, na nyinyi ni mwisho, ni umma wa mwisho. Aha.
hapana umma baada yenu.
La umam ba'dakum, hakuna umma mwingine baada yenu. Sasa leo watu wakidai kwamba kuna mtume mwingine, wamepata wapi? Qur'ani imekataa, mtume amekataa. Mwongozo wa Qur'ani unasema, na mkitalifiana katika jambo lolote, rejeeni kwanza katika Qur'ani, kisha mrejee katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi wa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa mwisho, tumerejea kwenye Qur'ani na tumeenda kwenye hadithi. Sasa mtu anapodai kwamba Muhammad sio mtume wa mwisho, atuletee vigezo. Hata gazeti atuletee hapa limeandika kwamba Muhammad mtume wa mwisho, gazeti pia tunaruhusu lile.
Lakini kwenye vitabu vya Mungu hakuna. Kwa hiyo haya ni madai ya ndugu zetu wanaojinadi kama wao ni Waislamu pia. Lakini bahati nzuri waliomba mwaliko, barua tumewapa na tuliwatangazia kwamba mada ya kwanza tutajadili utume, kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa mwisho ama utume unaendelea. Nije kwenye madai yao. Katika madai yao, aya hiyo ambayo tumesoma sura ya 33, Sura Al-Ahzab aya ya 40, pale Mwenyezi Mungu aliposema makana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yote katika wanaume wetu, bali yeye ni mtume wa mwisho na ni mwisho wa mitume. Sasa ile khatama, wenzetu katika Adam wanasema khatama sio mwisho. Yaani leo ukisema tunahitimisha haina maana ya kumalizia, yaani wao kwa tafsiri yao. Kwa hiyo khatama sio mwisho kwa tafsiri yao. Wao wanasema kwamba ile khatama nabiyin, kwamba ile Muhammadi ni muhuri wa unabii. Unaona tatizo hili? Yaani kwamba ni mwisho, wakageuza pale, na tafsiri yao tunayo hapa. Yaani sisi tunakuja kila ushahidi hiyo hapo. Hebu niweze kwanza waione hiyo tafsiri ya Ahmadiyya. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu wao wameweka tafsiri yao. Yaani Qur'ani iko sawa, lakini wao wameweka tafsiri yao hii hapa. Yaani kuna vipengele wakibisha tunatoa na ushahidi humu humu kwenye ambao ya shehe wao wanaomtegemea. Na pia Waislamu natakiwa mfahamu jambo moja. Qur'ani matilio yake na lugha yake ni Kiarabu, lakini ilikuja kufasiriwa ili watu waweze kufahamu maana na tafsiri ya kilichokusudiwa. Lakini mfasiri wa kwanza hapa Afrika Mashariki alianza kutoa tafsiri kwa Kiswahili, hakuwa Muislamu. Tafsiri ya kwanza hapa Afrika Mashariki kabla ya tafsiri ya Sheikh Abdalla Farsi, alianza kutafsiri alikuwa ni padri anaitwa Padri Dale. Padri Dale ndiye mtu wa kwanza hapa Afrika Mashariki kuifasiri Qur'ani kutoka kwenye Kiarabu akaileta katika Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, kuna kitu kimoja kinanipa shida hapa kinachohusiana na huyu nabii wao. Swali langu linakuja moja, najiuliza mimi kupitia wao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekezwa sehemu ya kuiji ni Maka na watu wake wote. Sasa sijui mtume huyu ameelekezwa na utume wake wapi kwa kwenda kuiji watu wake. Swali la kwanza. Si ni lingine. Swali la pili, kwa kawaida mitume waga wanateremshiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sijui mtume huyu naye vipi anateremshiwa wahi au? Hilo la pili naweka bracket, mengine nitaeleza baadaye. Asalamu alaykum.
Naam, inshallah Ustadhi Mbogo, huyu bwana ana wasiwasi sana na hajaelewa kwamba huyu nabii wao, kwa sababu mtume wetu Muhammad yeye ameelekezwa hija ni Makkatul Mukarrama.
Wanajiita ni Waislamu, wanao mtume wao. Sheikh akauliza, je, hija yao ni wapi? Kusema kweli mimi sina uhakika nao, kwa sababu huenda labda wanaenda Mkuranga, labda inawezekana. So wanasema mtume unaendelea, na pale kuna mtume anaitwa Abdalla pale. Sasa huenda wanaenda Mkuranga, mimi sina uhakika, ila kama wapo waje wajibu hapa kwamba wao hija wanaenda wapi? Si Waislamu? Na katika nguzo tano za Uislamu hija imo. Katika nguzo tano za Uislamu hija imo. Sasa sijaelewa hata nguzo zao nne, au Uislamu wao una nguzo ngapi? Huo Ahmadiyya una nguzo ngapi? Sijajua. Sasa hapa inawezekana wao hapa waje watujibie hapo Kwamba wao ikifikia kipindi cha hija huwa wanaenda wapi?
Katika wanyama mnaowapeleka Maka
Aha. Ndio, katika wanyama ambao mnawapeleka Maka kuchinjwa.
kuchinjwa, mnayo ruhusa kutumia manufaa yake mpaka muda maalum, nao ni hapo inapopasa kuchinjwa.
Aha. Ndio. Aha. Unaona, kwa hiyo kuna ndio
Kisha mahala pa kuchinjwa kwake ni karibu na ile nyumba kongwe ya kale iliyopo Maka.
iliyopo Maka. Unaona vitu hivyo. Kwa hiyo sisi ikifikia zama za hija tunaelekea Maka, tunafanya ibada ya umra, tunafanya katika maeneo husika, tunaenda Mina, tunachinja siku ya 10, wala hakuna tatizo lolote.
Naam. Naam.
Sasa wenzetu hawa majirani zetu, ndugu zetu katika Adam Ahmadia, hija yenu mnaenda wapi? Kama hamuendi Mkuranga, mje mtujibu huwa mnaenda wapi? Sasa kuna sehemu mbili, huenda wanaenda Kibaha Misugusugu kwa yule anayejiita Hamza yule.
Misugusugu pale Hamza, mtume wa uongo,
Kuna mwingine kule mtume wa uongo Hamza, tushaye kumweka kitimoto mpaka leo aongee tena.
yule mtume wa mashetani yule.
Kuna huyu wa Mkuranga ambaye ikipigwa simu wahai unakatika. Watu wanatabu hao. Sasa kwa hiyo kiujumla ni kwamba kama Ahmadia mpo, tusiwasemee, mje mtueleze ibada ya hija mnaenda wapi, ili Waislamu wajue, huenda mkaa mko sahihi tukawapata. Na pia kingine shehe akauliza wahai, Qur'ani sura 42 51.
Wahai
51.
42:51 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Na ndio ndio na ndio.
42:51 inasema, na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa elimu anayotiwa moyoni mwake.
Aha. Mwenyezi Mungu anasema hai kwa mtu kwamba aha. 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 Subiri, subiri. Kuna kitu umekiingiza hapo. Rudia tena taratibu.
Inasema, na haikuwa kwa mtu, Mwenyezi Mungu anasema naye
Inasemaje? Aha. Ndio. Yaani haiwi kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anataka kusema naye. Aha.
ila kwa ilhamu,
Kwanza ni kwa ilham
kwa ilhamu anayotiwa moyoni mwake,
ambayo yaani Mungu anaweza akamletea mtu ujumbe ambao ni ilham, anatiwa katika moyo wake, anakuwa anagundua kitu. Hii ilham hata mimi naweza kupata, hata wewe unasikiliza unaweza ukapata. Mfano, inawezekana unapita usiku, sio kwa huku, labda kwa kule Dar es Salaam, ukapita hapo, ukifika pale, wanasema machale anakucheza, unasema hapa nitapigwa roba, hapa nitapigwa roba. Unakatiza huku, ukipita huku, ukija ukitokea huko unakutana na mtu anakuja anakimbia analia, anakuambia vipi bwana, nimekaba pale, alafu ni pale pale hapa ambapo umestukia. Hii ni ilham Mwenyezi Mungu ameitia katika moyo wako, ukastuka kitu fulani, hata safari ukaacha, alafu baadaye unashangaa gari ambayo unataka kupanda, unaambiwa ajali imetokea. Hii ni ilham ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akamuingizia yoyote. Mungu anasema na wewe kupitia ilham. Endelea.
au kwa nyuma ya pazia la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu,
Au nyuma ya pazia, alafu aha, kuona. Kwa hiyo au kwa ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akamsikiliza mtu kwa pazia,
au umtuma mjumbe Jibrilu, naye umfunulia, umletea wahai kiasi anachotaka kwa idhini yake.
au kumtuma mjumbe Jibril. Aha, ndio unaona. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa vimetajwa. Kitu cha kwanza ni ilham, tushaifafanua, au nyuma ya pazia. Hii inamhusu Nabii Musa. Nabii Musa aliongea na Mwenyezi Mungu nyuma ya pazia, bi maana hakumuona Mungu, ila aliongea naye ana kwa ana, na Qur'an inathibitisha hiyo kusoma sura Bakara aya 164 kwamba tukamsemeza Musa. Kwa hiyo kuna wahai mwingine unakuja kupitia mjumbe, yaani malaika Jibrili anakuja anamshushia, anamletea wahai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. 53:2 Qur'an.
53:2 Alkarimu inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Ndio. Na aha,
Inasema kwa wale wenye kuandika na waandike, kwamba mtu wenu huyu, mtu wenu huyu na
inasemaje? Aha, nenda 53 kabisa hapo, tuokoe muda.
53.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha.
Mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Aha. Ndio. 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 Wala hasemi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa akisema kwa matamanio ya nafsi yake,
hayakuwa haya anayosema, ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
hayakuwa haya anayosema, ila ni wahai, funuo. Ndio.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uwezo, na yeye huyu Jibrilu akalingana sawa sawa
Ndio. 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 Inatosha, inatosha. Kwa hiyo tumeona kwamba wahai namna unavyokuja kwa mtume. Sasa hawa wenzetu hawa watuambie, waje wao wenyewe sasa, kwa sababu mimi sijajua, labda alikuwa anatumia message kwenye simu, kwa sababu mtume wao hajapo siku nyingi sana, huenda simu zilikuwepo, labda wahai ilikuwa anatumiwa kwenye simu, anapokea ujumbe wa message, aidha baada ya kusoma ndio anagundua Mungu anataka hivi.
sana.
Sasa kama hatujui hivyo, basi inawezekana Ahmadiyya waje watujibie wenyewe, huyo mtume wao wahai ilikuwa akipokea wapi?
Alimshukia Jibrilu.
Alimsikiaje? Mimi naona shehe, tuwaachie waje wajibu. Mimi hata mimi sijui pia kwamba wahai huo unapokewa vipi. Tumeona namna wahai unapokuja kwa namna tatu, ambao kuna namna nyingine ya nne sikuitaja, ambayo ya ndoto, ambayo ilikuja pia kwa Ibrahim.